Come and pursue their cases with the robbers the suspects that we have.
Waziri wa Utumishi wa Umma na mipango maalum Geoffrey Ruku ametoa hakikisho kwamba kuna chakula cha kutosha cha msaada ili kuokoa maisha wakati huu ambapo makali ya kiangazi yanaendelea kutishia baadhi ya maeneo. Hakikisho hilo linatolewa wakati ambapo takriban Wakenya milioni 3.1 kutoka kaunti kame na nusu kame 23 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kutokana na kiangazi. Aidha, amesema serikali itasambaza unga wa uji katika shule kadhaa nchini ili kuhakikisha wanafunzi na hawakosi chakula na kuwakinga dhidi ya njaa na kuhakikisha wanasalia shuleni.
Kwa sasa kuna zaidi ya kaunti 23 ambazo zimekumbwa na kiangazi, lakini rais wetu, kiongozi wetu wa taifa, kupitia serikali yake amehakikisha kwamba ameweka chakula ya kutosha, chakula ya kutosha ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote ambaye ataaga dunia kwa ukosefu wa chakula.
Na watu wengi wameweza kuathirika hapa kwa hii sub county moja peke yake ya Tana North sub county, watu zaidi ya 10,000 wameweza kuathirika kwa sababu ya hii mambo ya ukame, na hali ni hii, wewe mwenyewe unaionea. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Baada ya hapo, tunaililia serikali iweze kuingilia kati na iweze kusaidia.
Msaada ya serikali tumeishukuru, lakini ukiwa na familia utakuwa kama siku 4, ule ambao hana familia atakuwa na siku wiki moja. Kisha maisha ni magumu. Angalia, tunakata kuni, tunachoma makaa, tunauza ndio tunapata chakula.